Hii sufuria hii ndio breakfast ya ng'ombe. Sasa ng'ombe ikiamka asubuhi ikikuja hapa tunaiwekeanga chai na chapati hapo kando inakula.
Hii ni shamba bwana.
Sasa umeanza kutusi vitu zetu, unajua utarudi huko pale ulitoka NAKURU. Tusi kuja kuniletea zingine hapa. Kuja kwanza zetu nikuonyeshe vitu. Alafu hizi ni ng'ombe zetu. Sisi hizi zinakulanga watu, zinakula vitu sana. Pia ukitaka unaweza kula mkono yako alafu ukae kiwete. Tuendelee kuja nikuonyeshe vitu mingi.
Chai.
Onsongo, na huyu jamaa ni nani?
Huyu ndiye anatulindia usingira hapa Kisii. Leo akitaka huyu anaweza kutembeza mambo mengi, anaweza kutembeza kila pahali.
Yesu!
Huyu mgeni amesimama hivi, huyu amesoma vitu mingi kukuliko. Hivi huyu usimuone kama ni mtu mdogo, ni mtu mkubwa sana. Akitaka anaweza ita msieti hapa chini tena mchukue.
Jesus is Lord.
Mbona anaangalia kama mtu ako na njaa?
Si ati ako na njaa. Hivi sasa ndiye ameshiba. Unajua ameshangaa hii ni sura gani haijawahi kuja hapa Kisii na wamenyoa vitu hatujawahi tena. Alafu usijaribu kumwambia hivyo. Kama si yuko umwambie hivyo anaweza kugonga vibaya sana. Naona tunaendelea kukuacha vitu mingi. Wacha kuja tuende na yeye aendelee kukuacha vitu zingine mingi sana. Alafu tumefika hapa sasa, hii ndio choo ya ng'ombe. Hii unajua inaitwa aje? Cow dung, yani mavi ya ng'ombe.
Guy, ng'ombe zinapupuiwa hapa.
Ni hapa, hii ndio choo ya ng'ombe. Alafu sasa ikikaa hapa ndani, unashika hivi, unatoa hivi, unalipa kwa shamba.
Unalipa, unatoa, unapeleka kwa
Ndio sasa hivi unaona hii mboga yenye mnakulanga, hii ndio tumewekeanga inakaa inanuka smart.
hii ndio inayakianga.
Hii ni perfume ya mboga.
Chai.
Zile ni zile za Kisii.
Ni zile za Kisii. Pia chakula yake iko hapa. Alafu ukiangalia hapa hii ni tissue.